Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili MUHAS, Profesa Ephata Kaaya amesema menejimenti ya chuo hicho imechukua tahadhari na kutoa ushauri kwa mkandarasi anayefunga umeme katika majengo ya chuo kikuu kishiriki kampasi ya Mloganzila katika jiji la Dar es Salaam kuweka vifaa vya kudhibiti mwenendo wa umeme katika chuo hicho. Profesa Kaaya ametoa kauli hiyo wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari waliofanya ziara kutembelea chuo hicho. Mwandishi wetu Aaron Mrikaria ameandaa ripoti zaidi.
Wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari wakiwa katika ziara kutembelea Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi kampasi ya Mloganzila jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujionea hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa chuo hicho. Ziara hii imeanza kwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS Profesa Ephata Kaaya kuwaeleza waandishi wa habari hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa chuo hicho na hatua zilizochukuliwa kudhibiti uharibifu wa vifaa tiba unaosababishwa na hitilafu ya umeme.
Tumeongea na wenzetu ambao wanaweka vifaa vya hivi vya CT scan na MRI ili waweze kuweka vifaa vya kusawazisha umeme ili usiweze kuathiri vifaa hivi na kuviharibu. Lakini vile vile tumeongea na wenzetu wa TANESCO ili kuhakikisha umeme unaoingia hapa hospitalini ni ule ambao umepangwa kuweza kutumika kwa vifaa hivi, na wako wanaendelea kufanya tathmini yao.
Baadhi ya madaktari wa vitengo mbalimbali katika chuo hicho wakatumia fursa hiyo kuwaonyesha waandishi wa habari namna vifaa tiba vinavyofanya kazi.
Tunaingia hapa, then itakuonyesha kwamba inahitaji kile, natuma hapa, then yenyewe inaenda, utaona jinsi inavyoenda. Kwa utaenda kukuta kule station. Kwa muda maalum kabisa ni
Inarahisisha ile efficiency ya kazi, lakini inapunguza makosa. Unajua sampuli zinavyopelekwa na binadamu, uwezekano wa kuzichanganya ni mkubwa sana. Unaona kukuta sample ya mtu mwingine imepelekwa sehemu nyingine.
Kitengo cha kufanya uchunguzi wa vinyemelea vya maradhi kama bakteria. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kuotesha, kuangalia usugu wa dawa, kuangalia mfumo wa kinga.
Mwanamke atakuwa amesimama hapa, lile ziwa linaingizwa hapa, alafu hii inashuka inaiminya, kwa sababu ile ziwa inabidi likae vizuri kwenye flat ili uweze kuliona vizuri.
Hata hivyo, katika hatua ya awali ya utendaji, wafanyakazi wa chuo hicho watakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa makazi kwa kuwa zoezi la ujenzi wa nyumba za wafanyakazi wa chuo hicho bado halijaanza. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.